Online TV.
Mmeona lile tukio lililofanyika, yule mtoto mwenye albinism, wanatajwa watu mbalimbali waliohusika. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia, lakini mtoto ameshapoteza maisha. Mwili wake umefungwa kwenye sandarusi, viungo vyake vikiwa vimekwisha nyofolewa. Mganga wa kienyeji yupo katika taifa hili, na katika hili nasema ukweli wa dhati kabisa kwamba nitaanza operesheni maalum katika mkoa huu wa Dar es Salaam inayowalenga moja kwa moja waganga wa kienyeji, na hili nataka niwatangazie rasmi, hakuna atakayenitisha, hakuna atakayenitisha. Naomba nirudie wazi, na hii ni operation ambayo nishawahi kuifanya kwenye baadhi ya mkoa nikiwa mkuu wa mkoa. Hakuna mganga wa kienyeji atakayenitisha. Labda nirudie tena kwa kipaza sauti vizuri, hakuna na hayupo mganga wa kienyeji anayewaambia watu wakaue mtoto alafu ipelekwe viungo kwa ajili ya ushirikina, hatanitisha. Na lazima nita launch utaratibu maalum katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwasafisha waende pengine mahali pengine, lakini sio katika mkoa huu, kwa sababu hii ni tabia mbovu, tabia isiyovumilika, ni tabia ya fedheha, tabia ya ushamba ambayo inaonyesha wazi kwamba kama tukiichekea basi watoto hawa watakwisha. Leo watasema mtoto mwenye albinism viungo vyake vina faida, baadaye watasema mtoto mwenye kitambi ana faida, baadaye watasema wanataka mtu aliyewahi kuwa kiongozi kama mkuu wa mkoa mwenye kitambi na upara kidogo, viungo vyake vina maana sana. Kwa hiyo lazima tukemee kitendo hiki, kwa sababu watu hawa hawatashiba na mwisho watatudhuru na kuonea watoto wetu katika taifa letu.
KM Online TV.